Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu.
Mm.
Naona Wema Sepetu baada ya kuambiwa kwamba kwa nini mbwa anamuita mtoto, yani kwa nini mbwa anamuita mtoto, mtu mwingine anasema mbwa ni mbwa tu, huwezi kumuita mtoto bwana,
Yep. Mbwa atabaki kuwa mbwa. Ndio maana watu wengi wanasema hivi, mbwa tukimpa jina atabaki kuwa mbwa tu. Hata umuite nani si nani, atabaki kuwa ni mbwa, ni mbwa.
bado jina lake kuu ni mbwa.
Wewe ni mbwa, wewe hii ni mbwa hii. Hata kama hamna ana jina lake, huyo anaitwa Manunu, ni mbwa hii. Kwa watu wakaambia mbwa ni mbwa, watu tumpe jina.
Sasa Wema Sepetu ameamua kuja kujigaragaza huku kwa Juma Lokole na kuwathibitishia watu kwamba hata kama amtukane vipi, yule ni mtoto wake, no matter what.
Mm. Mm. Wake. Mm. Kwa maana yake yani si kwa nini amemchukulia kama mtoto?
Anampenda yani, unajua si kwamba amemzaa, upendo ambao anaipenda ile mbwa ni sasa na mtoto wake.
Mm. Mm.
Yani jinsi ambavyo Wema Sepetu labda Mungu akimjalia akapata mtoto, yule mtoto au labda Mungu angemjalia angepata, labda angekuwa na mtoto, jinsi ambavyo yule mtoto angekuwa anampenda ndo sasa na upendo ambao anautoa kwa hii mbwa iliyopotea.
Okay, kwa atakavyompenda. Yep. Mm. Okay. Sawa sawa.
Umeelewa?
Nimeshakupata.
Ndo hivyo. Hapa Juma Lokole amekuja kuposti mbwa wa Wema Sepetu na kusema kwamba jamani, Manunu bado hajapatikana, mtoto kawa mkubwa huyo, inawezekana akawa tayari kashapata mwenzake.
Mtoto kakua.
Mtoto si mtoto Wema Sepetu anasema ni mtoto wake.
Yeah. Mm.
Wema Sepetu hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba ila ni mrembo kweli kweli jamani, huyu mtoto wangu, she is so pretty. Atakayempata anaweza asinirudishie kwa urembo wake.
Kwamba huyo Manunu ni mzuri kinyama, ni mrembo hatari. Kwa maana yake kuna hatari ya mtu ambaye ametembea naye asimrudishie ambaye amemchukua.
Asimrudishie kwa sababu ya urembo wake.
Ya
Wema Sepetu akukomea hapo, akaja tena akaandika ujumbe kwa kusema kwamba yani sijui imekuwaje baby, sijui amewekwa ndani, nimemiss hatari
mtoto wake, mbwa wake.
mbwa wake.
Mm.
Hapa naona sasa baada ya Wema Sepetu kujigaragaza na kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema, Wema Sepetu, I love you madam, nifanye mimi niwe mbwa wako. Hey.
Watu wana mambo.
Unajua ni dhambi kujifananisha na mnyama.
Mm? Yaani kujifananisha na mnyama. Mm? Kwa hao ndo mnapigwa mapigo ambayo hayaeleweki, mnachanganyikiwa kwa sababu unajifananishaje kwa kweli ni mbwa.
Kwamba eti nifanye mimi niwe mbwa wako.
Au ndo yale maisha watu wanasema kwamba hivi bora kuwa mbwa Ulaya kuliko kuwa raia wa Afrika. Si ndio watu wanasema, kuna wengine wanasema akili finye, unaanza kujifananisha bora nikawe mbwa Ulaya kuliko kuwa raia wa Afrika. Wewe ni binadamu alafu unajifananisha. Kwa maana yake maisha ya mbwa wa Ulaya yanaonekana anaishi vizuri kuliko raia anaishi Afrika.
Ndio sasa kati yule msema kwamba mbwa ni mbwa tu hata kama awe Ulaya.
Umpe jina. Ya, popote alipo ni mbwa. Hata kama nalala wapi kwenye kitanda kizuri yule ni mbwa tu, akitoka nje cheki yule mbwa hiyo. Ni hilo jina la mbwa ni hatari, bora hata ingetagwa mbuzi.
Sasa huyu hapa anasema kwamba eti yeye anaomba afanywe awe mbwa wa Wema.
Wa Wema Sepetu. Watu na mambo jamani. Hii dunia hii inaenda kasi. Inabidi isimame kidogo watu tufute jasho maana
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu, toa ahadi ya kweli, wahuni tukamtafute. Kwa watu hawaamini kwamba ile pesa ipo.
yani si ni uongo uongo.
Sasa kwamba jamani, njoni mumbembeleze wifi yenu, mtoto wake kapotea huku.
Nyumba kwa nyumba.
Kwa sasa kwamba Wema Sepetu, pole sana, nimeumia kujua ulikuwa kwamba alikuwa anakimbilia gari. Anasema alijua huko humo ndani ya gari na umemwacha, so alikuwa anakufuata mami wake. Anasema aliyekuwa na mbwa, kwamba aliyekuwa na mbwa hawezi kujua maumivu yake kumpoteza au akiumwa. Anasema na kuomba umpate tu fuatilia njia, kwamba fuatilia njia gari ambapo iliweza kupitia umbali wa kilomita 1 mpaka 2. Anasema huyu mwingine anasema kwamba mimi mbwa wangu alikuwa wa kawaida, ila alikuwa ni mlinzi mzuri. Aliugua ghafla na kufa. Niliumia mno mpaka nilikuwa sitaki kumwangalia anapougulia maumivu. Tuache tu waja maneno yao. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu, ukweli ni kwamba ukweli ni kazuri, ni mwenyewe nimetokea kukadimaya. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu, lile jamaa lililosema limempata vipi tena?
Mbona haonekani? Unajua kuna watu wanasema kila mmoja wanatafuta trending tweti.
Kwa jamaa wanasema kwamba nimempata. Watu wanatafuta story waongelewe, kila mtu anaongea la kwake. Kwamba mbwa amepatikana, mbwa amefanyaje, lakini huyu mbwa kama msemo hapo jamani, nimeelewa kwamba hivi ajaribu kufuatilia gari ilikopita, kwa sababu kama mbwa alikuwa anafuatilia ile gari na kama hakugongwa njiani, basi alienda mpaka gari ilipofika ikasimama. Yaani vile vituo alipokuwa anapitia raia.
Sasa kama gari ilipofika ikasimama, maana yake angeshuka angekuta mbwa angeibeba.
Sasa sina sema kama kugongwa, kama kupigwa tairi njiani, basi vile akipewa kwa kina fulani ambapo tunaigiza nao ilisimama
Au labda ilikatiza katiza gari katiza mbwa ikawa ime nani.
mbwa ikifuata nyuma nafikiri inapotea hadi irudishwe mwenyewe. Mbwa yani ukiamua kwa sababu unaipiga mawe irudi, lakini kama inakufuatilia nyuma hata kama unapita sehemu gani, kwa sababu ile waga
Sasa hizo ni za Kiafrika. Je, wa kizungu pia anaweza?
mbwa ni mbwa ndugu yangu, hata kama ikiwa wa Kichina yani mbwa ni mbwa tu, atakuwa na yeye na roho ya vile vile. Kwa mimi naamini alimfuatilia mle njiani, atakuwa aenda anaulizia labda anaweza kumpata, au ndio hivyo ameshatembea, watu washachukua mapema sana. Na hata kipindi anatangaza Manunu, watu wanafukuzia, sema kumbe ni Manunu, tushajua tumtafute, tushamuona.
Du, aisee, hiyo ni hatari. Wema Sepetu anaonekana bwana anasikitika kabisa.
Haipoteze tu. Watu wanapoteza vitu vikubwa. Watu wanaunguliwa mabasi. Kampuni la mabasi fulani mabasi yake yameungua. Watu wamepoteza ndugu zake wote. Kwa hiyo inabidi sometimes kama leo siku ya 4 hajapatikana, basi aandike tu bana, kama atakuja fresh, kama asipokuja anaandika maumivu.
Ndio maana hata yeye kama design kama ameanza kupotezea potezea, kwa sababu anasema kwamba bwana kama amemteka mpeni mahitaji yake yote basi.
Msimtese mtoto wake. Maana yake ndo azoe tu kama kawaida, achukue tu kawaida, imeshatembea hiyo. Asiwe na kinyongo sana.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Manunu kauchoka mguu, kwamba kauchoka mguu mwenzangu. Ameenda kutafuta yenyewe. Unajua kuna kipindi ambapo Wema Sepetu aliweza kuposti video ambayo inamuonesha Manunu yuko anachezea mguu wake.
Yeah, hiyo kwenye mguu wake mambo ya ovyo.
Alafu na kusema kwamba da, huyu mbwa naona sasa hivi bwana ameshakuwa, inabidi nije mtafutie bwana.
Mtafutie bwana.
Kwa sababu kwamba yes, hawajui mbwa unamzoea, unampenda kama family member. Yaani hapo naongea nimemkumbuka Cindy wangu home jamani, mpaka machozi amenitoka. Kwa kumbe hapo wengi wanaopenda mbwa.
Cindy. Mbwa aitwa Cindy. Jamani, Cindy mbona jina la mtoto wa nyumbani. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba Wema Sepetu utakapompata mwekee GPS, you can locate her na itakuwa rahisi kwako akipotea.
Kumpata.
Ya mwekee GPS. So nani?
Itakuwa ni rahisi sana kumpata hata atakapopotea.
Wazo zuri.
Sawa, yeah, bonge la idea.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.